Sasa ile safari ya kwenda Muhimbili haipo tena. Tunamshukuru Mungu, mama amepona, tunamuona.
Ushuhuda wa siku, testimony of the day.
Naitwa Agnes Ginana Jorojik. Niko hapa nimemleta mama yangu mzazi. Tuliingia hapa Jumapili tarehe 29 kama sikosei. Mama tulimuuguza hospitali nyingine. Tulikuja hapa baada ya kuwa tumepewa rufaa kutoka hiyo hospitali ambayo tumekaa kwa muda wa karibu mwezi mzima. Tulipewa barua ya kwenda Muhimbili. Mama alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kifua. Tuliambiwa amepata shida kwenye mapafu, ana maji kwenye mapafu na pia yameuzunguka moyo wake hayo maji. Juhudi za kina zilifanyika kutoa yale maji. Alitolewa maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Baada ya kuona kila yalipotolewa ndivyo yaliongezeka, wakafika uamuzi wa kutuambia tumpeleke mahali pengine, kwa sababu alipimwa CT scan, alipimwa body fluid analysis, majibu yalirudi kwa vipimo vingi ambavyo vimefanywa, vitu vingi vilivyochunguzwa. Nisivitaje ni vitu gani ambavyo daktari alikuwa anavipima, lakini tu fahamu kwamba alipimwa kwa bidii katika harakati za kutafuta kujua shida ya mama ni nini. Basi ilipofika mahali pa kuona kwamba majibu yote yamerudi na hawaoni ni ugonjwa gani ambao unamsumbua mama, tulipewa barua ya kwenda Muhimbili kwenda kufanya uchunguzi zaidi, na ni kwa nini maji yale yakitolewa yanaendelea kuongezeka, je, ni shida gani mama anayo? Basi tulipata ugumu kidogo kwamba sasa hali aliyo nayo yuko kwenye oxygen tokea tarehe 7. Sasa hebu fikiria tunapata safari ya kwenda Muhimbili, kwenda kuanza upya, na hiyo safari ni ndefu. Hatukuelewa kwa kweli, tulipata mshtuko mkubwa sana. Tukaamua kusema kama tumeambiwa mama tumpeleke Muhimbili, basi tuje tujaribu na daktari wa Mount Meru naye atasema nini. Tumemleta hospitali ya Mount Meru, akapokelewa vizuri, tukaambiwa ni sawa, kama mmepatiwa barua ya kwenda mama Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, basi ni sawa. Hiyo taasisi nyingine imefanya nini mpaka ilipomfikisha mama, na sisi acha tujiridhishe. Akitakiwa kwenda Muhimbili sisi tutawaambia, lakini kwa sasa tupe mgonjwa tukae naye tumhudumie tuone. Lakini basi kilichonifurahisha kweli, namshukuru Mungu, mama tangu ameingia hapa amekuwa akipatiwa huduma kwa bidii, kuanzia manesi, madaktari, tumepata huduma ambayo imekuwa ni ya faraja mno. Mama amehudumiwa kwa namna ambayo mbele ya Mungu ninashukuru kutoka moyoni mwangu. Ule msaada anaopewa wa kutumia oxygen sasa hivi umefika mahali ambapo mama anaweza akapumua mwenyewe. Na ukimwangalia mama yangu sasa hivi anahema vizuri, tofauti na alivyokuwa. Alikuwa amevimba miguu, alikuwa hawezi hata kula. Sasa hivi anakula chakula, ameendelea vizuri kwa ujumla. Anazungumza sasa hivi mwenyewe, ukimuuliza anajisikia vizuri. Na wameondoa oxygen kwa kusema mama amekaa vizuri. Hicho ndio ninachokuambia, mama najua ataimarika zaidi kwa sababu anaendelea na dawa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu yani. Sasa ile safari ya kwenda Muhimbili haipo tena. Tunamshukuru Mungu, mama amepona, tunamuona. Kwa kweli ni huduma ambayo mimi binafsi nimefurahia sana. Sijui yani nielezee namna gani uelewe, maana mimi ndio mwenye mgonjwa. Kwa kweli Mungu awabariki. Huduma inayopatikana hapa ni nzuri, tumeona wenyewe. Kwa ujumla tumeshukuru kwamba hospitali ya serikali ina vitu vingi vizuri ambavyo tumeviona. Mimi namshukuru Rais Samia, ameangalia upande wa hospitali. Kama hospitali ya Mount Meru inafanya kazi vizuri namna hii na hospitali zingine za serikali ameziangalia namna hii, huduma hii njema kwa idara zote namna hii, kwa kweli Amefanya vizuri, aendelee kuongeza bidii.